Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka huu wa 2025, Mwinue Yesu Juu, ninakualika katika mfululizo wa masomo haya, na leo ikiwa ni Januari 31 mwaka wa 2025. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Hii ni siku ya mwisho kwa mwezi huu wa Januari ya mwaka wa 2025. Watoto wako tunakushukuru. Leo tumekuja na sifa na shukrani. Umetenda kwetu mambo mengi ajabu. Jina lako litukuzwe. Na zaidi sana, enda nasi kwa mwezi huu unaofuata, mwezi wa pili, kwa neema yako. Tunapoenda kujifunza somo hili leo, siku hii ya Januari 31, tunaomba uwepo wako ende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kuzingirwa kwa upendo wake. Imejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 aya 2. Neno la Mungu linasema, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Dunia ambayo shetani amekuwa akiidai kuwa ni yake na kuitawala kwa ukatili, Mwana wa Mungu amefaulu kwa mafanikio makubwa ya mara moja kuizingira kwa upendo wake na kuiunganisha tena na kiti cha enzi cha Yehova. Makerubi na maserafi na majeshi yasiyohesabika ya ulimwengu ambao haujaanguka waliimba nyimbo za sifa kwa Mungu na kwa Mwana Kondoo wakati ushindi huu ulipothibitishwa. Walishangilia kwamba njia ya wokovu ilikuwa imefunguliwa kwa jamii iliyoanguka dhambini na kwamba dunia ingekombolewa kutoka katika laana ya dhambi. Ni zaidi kiasi gani yapasa wale hasa walio walengwa wa upendo huu washangilie? Tunawezaje kudumu kuwa katika wasiwasi na mashaka na kujisikia kwamba tu yatima? Yesu alijitwalia asili ya kibinadamu kwa niaba ya wale waliokuwa wameivunja sheria. Alikuwa kama sisi ili tupate kuwa na amani na uhakika wa milele. Hatua hakika katika kumjia Mungu ni kujua na kuamini upendo alio nao kwa ajili yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 16. Kwani ni kupitia kwa mvuto wa upendo wake kwamba tunaongozwa kumjia yeye. Utambuzi wa upendo wa Mungu unawezesha kukataa ubinafsi. Tunapomuita Mungu kuwa baba yetu, tunatambua watoto wake wote kama ndugu zetu. Sisi sote tunakuwa sehemu ya mtandao mkubwa wa ubinadamu, wote tukiwa wanafamilia wa familia moja. Katika maombi yetu inatupasa tuhusishe kwa majirani zetu pamoja na sisi wenyewe. Hakuna aombaye kwa usahihi ambaye anatafuta baraka kwa ajili yake mwenyewe. Yesu alisema, Mungu asiye na ukomo anafanya iwe fursa ya pekee kwako kumfikia yeye kwa jina la Baba. Hebu elewa yale yote yanayomaanishwa na jambo hili. Hakuna mzazi wa kidunia aliyewahi kumsihi kwa bidii mtoto wake aliyepotoka kama yeye aliyekuumba anavyomsihi mkosaji. Hakuna shauku ya kibinadamu yenye upendo iliyopata kumfuata mkosaji kwa mialiko ya upendo kiasi hicho. Mungu yupo kwenye kila makazi. Yeye anasikia kila neno linalonenwa, anasikia kila sala inayotolewa, anaonja kila huzuni na kuvunjika moyo kwa kila nafsi. Anatazama kwa makini jambo linalotendwa kwa baba, mama, dada, rafiki na jirani. Yeye anajali mahitaji yetu, na upendo na rehema yake na neema vinadumu kutiririka ili kuridhisha hitaji letu. Lakini kama mkimwita Mungu baba yenu na kukiri wenyewe kuwa ni watoto wake, kuongozwa kwa hekima yake na kuwa watii katika mambo yote, mkijua kuwa upendo wake huwa haubadiliki, mtaukubali mpango wake kwa ajili ya maisha yenu. Kama watoto wa Mungu, mtashikilia heshima yake, tabia yake, familia yake, kazi yake kama malengo ya juu kabisa ya shauku zenu. Itakuwa ndiyo furaha yenu kutambua na kuheshimu uhusiano wenu na baba yenu na kila mwanafamilia pia. Mtafurahi kufanya jambo lolote, hata liwe la unyenyekevu kiasi gani, litakalokuwa na mwelekeo wa kumtukuza yeye au kwa ajili ya ustawi wa jamaa zako. Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 104 hadi 106. Hii ndiyo tamati ya masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa mwezi huu wa Januari 2025. Kumbuka mada kuu ilisema, mwinue Yesu juu kama mwana wa Mungu. Mungu atubariki sote.